Njia ya kwanza ni kuchukulia muamala huu kwamba ni miamala miwili kwa pamoja, kwamba ni kununua kile kitu cha shilingi 7,000 kwa shilingi 7,000 alafu na kuchenjiwa shilingi 3,000. Tumetoa 10, kitu shilingi 7,000 atakiwa upewe 3. Sasa muamala wa kwanza umenunua kitu cha 7,000, wa pili umechenjiwa shilingi 3,000. Kwamba tunapo na mtazamo huu itakuwa haifai kuachana kama hujapewa zile 3,000, kwa sababu katika sarfu kuchenji pesa takiwa mwachane mkiwa kila mtu keshashika chake, lakini kama kimoja hakijakabidhiwa basi hiyo itakuwa ni riba. Wenzangu mnaochenji pesa kuna moja huko mlijue hilo. Kama mtu akikuletea hela ataka hela ya Kenya, unachukua Tanzania unampa hela ya Kenya. Akija ataka dola, unachukua hela zake unampa dola. Huo ndio utaratibu wa kisheria. Kwa sasa tukitazama mtazamo huu wa kwanza hapa, itakuwa hamwezi kuachana bila kukabidhiwa ile 3,000 yako. Lakini tukienda na mtazamo wa pili ni kujaalia kwamba umenunua kitu cha 7,000 halafu una 3,000 zako kule ulikuwa upewe, lakini kwa sababu yule ambaye alikuwa akupe 3,000 hana, basi umemwekea amana shilingi 3,000, kama ulimwekea nishikie hela zangu nitakuja kuchukua. Kwa vile kumwambia basi nipe tu hicho kitu cha 7,000, chenji nitakuja kuchukua baadaye, itakuwa ile shilingi 3,000 umemwekea amana, kama ambaye umemwachia akushikie. Huo ni mtazamo wa pili. Kijana wa pili tena akatoa mfano, yani kiasi, ikatumika kiasi hapo, kiasi cha kwamba mtu ambaye anatakiwa atoe zaka ya wanyama wale ngamia, ikifikia kwamba hana kile anachotakiwa atoe, ana cha juu yake au cha chini yake. Akiwa ana cha juu yake atatoa hicho. Kwa mfano, yeye atakiwa atoe hika, lakini hana hika, ana jadhaa. Aambiwa amtoe yule jadhaa, alafu wale wapokea zaka wamrudishie dirham ngapi? 20, sio dinari 20 au dirham dinari, ndio soma hapo, dinari 20 arudishiwe, elewana eh? Au kama hana cha juu ana cha chini yake, atakiwa atoe hika, lakini yeye ana taje binti makhabu, naona amtoe binti makhabu aongeze na dinari 20, ni dirhamu 20 au dinari, dirhamu 20. Ile ya kupewa ni dirhamu 20, lakini pia atoe dirhamu 20. Kwa sasa huyu atoa ngamia, apewa, arudishiwa hela, kwa sababu alichotoa kina thamani kubwa kuliko alichotakiwa atoe. Sawa na huyu anunua cha shilingi 7,000 atoa cha shilingi 10,000. Kwa hiyo anatakiwa akishatoa cha shilingi 10,000 ana 3,000 zake kule apewe, lakini mwenyewe kaamua aziache pale amana. Sasa kijana wa pili alipokuja akasema, hii ya pili hii ina nguvu. Kwa sababu gani ina nguvu? Sababu pale akikwambia sina chenchi, na wewe ukamwambia nitachukua baadaye, nipe tu hicho kitu nitachukua baadaye, hiyo chenchi yangu, ile ni sigha. Kwa hiyo ile nitachukua baadaye ndio umemwekea amana hivyo, lakini ile sarfu na bei ile haina nguvu kwa sababu hakuna sigha. Hukusema kwamba niuzie Kiatu cha shilingi 7,000 unichenchie 3,000, ukusema hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Na miamala yote hii inakwenda kwa matamko. Mbona ni fafanue kidogo hili, nafikiri itakuwa nimeeleweka vizuri eh? Kama nimeeleweka vizuri, kwa hiyo tusiwe na shaka jamani. Ukienda zako dukani, mwenye duka kwambia bwana, mimi hela chenchi sina, mpe shilingi 10,000 yako, mwambie hiyo 3,000 nitakuja chukua baadaye. Itakuwa wewe umemwekea amana shilingi 3,000, na hili lina nguvu kuliko kusema umechenchi ukanunua. Hukumwambia nichenchie 3,000 niuzie kwa shilingi 7,000, hukusema hivyo. Na miamala inakwenda kwa sia hizi ndio ihitaji muamalati. Amma baadu, ambalo nilikusudia kulisema ni mchango wetu wa bweni tunaendelea nao. Kwa hiyo milango iko wazi kwa ajili ya kutabaruk, na kama nilivyosema kwamba pale pako wazi, wakati wote mtu anaweza akenda akaangalia kinachoendelea ili aweze kuchangia. Tunakwenda kidogo kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kumaliza, vijana wetu hawa wapate mahali pa kulala. Wanapolala sasa hivi hapastahili. Kija usiku hapa unaweza ukalia. Na mmoja leo kumwelezea tu wanavyolala, hajawaona lakini alilia. Cha ajabu sasa kalia, lakini hakurudi tena wala hakutoa hata shilingi, akaishia kulia tu. Unajua kwamba kila kitu ni kwa taufiki. Imani imemuingia mpaka akalia, lakini hakusema kwamba bwana, mimi katika mshahara wangu kila mwezi nitaleta shilingi 50,000 mwajengee hawa watoto. Hilo hakusema, na mpaka leo hajarudi tena wala hajatoa shilingi. Kwa sasa jamani, tuombeni tuwe katika wanaowafikishwa kutoa. Bweni letu lile linahitaji kulijengwe, na hapa sasa hivi aliye nacho kutoka hapa kuna vijana pale pale pale, mmoja kavaa kanzu ya bluu njano, kuna deski pale, ukitazama tutawaona. Tupeleke pale kile tulichojaliwa inshallah, ili sadaka tunjaria hii tuweze kushirikiana. Maonyesho yamepita kama ambavyo tumeona, na muda umekwenda sana, lakini kwa ninavyoona si vyema kama hatutopata angalau maneno mawili matatu kwa mashehe walio hapa, japo mmoja wao atueleze.